الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عن تميم الداري قال: يقول صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فهذا الحديث العظيم يدل على أن الدين هو النصيحة، وذلك يدل على عظم شأنها، لأنه جعلها الدين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة. أحبابي في الله، tutakumbushana katika khutba yetu ya leo manzilatu nasiha min ad-din, nafasi ya nasaha katika dini. Dini yetu hii ya Uislamu imejengwa katika msingi mkubwa na ni msingi wa kunasihiana. Katika hadith aliyopokea Tamim ad-Dari قال يقول صلى الله عليه وسلم, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Qulna liman ya Rasul Allah, tukamwambia Mtume kwa kusema sisi, ewe Mtume wa Allah, nasaha hizo zinatoka kwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, lillahi wa likitabihi wa lirasulihi, nasaha zinatoka kwa Allah na nasaha zinatoka katika kitabu cha Allah na nasaha zinatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala immatil muslimin wa ammatihim, na wale viongozi wa Kiislamu na wote watu kwa ujumla. Hadithi hii ni hadithi ambayo ina uzito mkubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amejalia kwamba nasaha ndiyo dini. Hakuna dini bila nasaha. Muweko wa hadithi hii ad-dinu an-nasiha inaendana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoitaja haj akasema al-hajju Arafa, hija ni Arafa, kwa kuonyesha uzito wa mambo yote ya hija kuwa imebebwa na Arafa. Na hapa imeonyesha uzito wa dini kwamba dini imebebwa na nasaha. Hadithi hii ya ad-dinu nasiha yajulisha ya kwamba nasaha ni katika dini. Na tunapozungumza kwamba nasaha ni nini, ni al-ikhlasu fi shay wa sidqu fi, ni kuwa na ikhlasi katika kitu na kuwa na ukweli katika kile kitu ambacho unachotaka kumnasihi mwenzako, hatta yuadda kama aujaba Allah, mpaka ikawa lile ulilolikusudia liwe ni lenye kutekelezwa kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoliwajibisha. Kwa hiyo dini ni nasaha fi jamii ma aujaba Allah, katika yote yale ambayo Allah aliyoyawajibisha, aliyotujalia kuwa ni sheria kwetu na akayafanya kuwa ni wajibu kuyatenda, yanahitaji nasaha. Wa fi tarki ma harrama Allah, na hata katika kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaharamisha, haya pia yanahitaji nasaha. Wa hadha amun Ya'ummu haqqullah wa haqqur rasul, inaenea mambo haya yanayohusiana na dini katika haki inayostahiki kwa Allah na kwa mtume na Qur'ani na maimamu na wote watu kwa ujumla. Kwa hiyo hadithi hii ad-dinu nasiha ni hadithi ambayo wanasema ni katika jawami'ul kalim, imekusanya kila nyanja katika dini kwamba lazima itahitaji nasaha. Yajibu al-amalu bihi ala kulli muslimin wa musliman, juu kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke ana haki ya kuifanyia kazi hadithi hii fi kulli ahwal, katika hali zote tunahitajika kuifanyia kazi hadithi hii ya kwamba ad-dinu an-nasiha. Al-Imam Abu Daud wakati anaiangalia hadithi hii akasema al-fiqhu yaduru ala khamsati ahadith, masala ya kisheria ya kifiqhi yote yamezungukwa na hadithi tano. Hadithi tano yamezunguka masala haya ya kisheria. Hadithi ya kwanza anasema ni hadithi Mtume aliposema alhalalu bayyin walharamu bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Hii ni hadithi imekusanya masala ya kifiqh. Hadithi nyingine yasema ni hadithi inayosema la dharara wala dhirar, hakuna kudhuriana wala kusababisha madhara. Hii nayo imeingia katika milango yote ya fiqh. Hadithi nyingine inasema ni innamal a'mal binniyat, hakika matendo yote tunayoyatenda sisi wana Adam huhitaji nia, na hakuna lolote la kisheria ambalo utalifanya wewe lisilohitaji nia. Inaingia katika zile hadithi ambazo ni jawami'ul kalim. Hadithi nyingine akasema ni hii ad-dinu nasiha, kwamba dini ni kupeana nasaha, ni katika masala yote yanayohusiana na dini. Hadithi ya mwisho asema ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ma nahaitukum anhu fajtanibu, yale niliyowakatazeni ebu jiepusheni nayo. Wama amartukum bih, na yale ambayo niliyoamrisha, faatu minhu mastata'tum, yatekelezeni kwa kadiri ya vile mnavyoweza. Kwa sema hadithi tano hizi ni hadithi ambazo zimekusanya masala yote ya kifikhi, hukumu zote za kisheria zimebebwa na hadithi tano hizi kama alivyosema al-Imam Abu Daud. Akasema al-Hafidh Abu Naim asema hadha hadithu lahu sha'nun, hadithi hii ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Hadithi hii ina habari kubwa mno. Asema dhakara Muhammad bin Aslama at-Tusi, amesema huyu, ametaja al-Imam Muhammad bin Aslam at-Tusi kwamba hadithi hii anna haditha ad-dinu an-nasiha ahadu arba' ad-din, hadithi hii ad-dinu an-nasiha ni moja katika zile hadithi ambazo zilizobeba au iliyobeba robo katika zile robo nne, imebeba robo ya dini. Wa min al-adilla ala anna hadha al-hadith wajibu ala muslim, na katika dalili zinazoonyesha kwamba hadithi hii ni wajibu kwa kila Muislamu kuitumia katika kila hali ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipojalia kwamba Anna Allah ta'ala asqata ba'd al-ibadat, Allah amezipomosha, ameziondosha baadhi ya ibada an baadhi almukallafin, katika baadhi ya watu ambao wamekalifishwa na sheria. Kuna baadhi ya ibada mtu ameondolewa. Mwanamke akiwa katika hali ya hedhi na nifasi kaondoshewa swala. Mtu akiwa ni mughma alayhi, aliyezimia, sheria haimzingatii. Mtu ikiwa si mukallaf, si baleghe, hapatilizwi katika kuyafanya majambo, huamrishwa kuyazoea. Asema ibada hizi zimeondoshwa katika baadhi ya watu ambao wana matatizo, iwe ni wagonjwa, iwe ni wasafiri. Kuna baadhi ya hukumu zimepunguzwa. Baada ya kuswali swala ya raka 4 unaambiwa swali raka 2, yani umepunguziwa zile baadhi ya mambo ya wajibati. Lakini jambo la nasaha katika dini halikuondoshwa kwa matatizo ya aina yoyote, bi ayi udhurin kan, kwa udhuru wowote mtu alionao hawezi kusema kwamba mimi bana sifai kumpa mtu nasaha au kumnasihi mtu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa ala dhu'afai wala ala almardha wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Laisa ala aldhu'afa wala ala almardha, hapana ubaya, hapana shida, haina haja ya kubughudhiwa kwa mtu ambaye ni mnyonge, mtu ambaye ni mgonjwa. Wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj, wala wale ambao hawajapata chochote cha kutoa, kuandaa majeshi watu wakenda kupigana, kusaidia katika dini, maadamu hana kitu hakuna ubaya, wamechukuliwa udhuru na sheria, lakini kwa sharti. Sharti Allah anasema idha nasahu lillah wa rasuli, pale ambapo tu itakapokuwa ni wenye kudumu kunasihiana kwa ajili ya Allah na kwa mtume. Ma ala almuhsinina min sabil, kwa watu walio wema hawana njia kwa hilo. Huna nafasi ya kwenda kupigana, ni mnyonge, dhaifu, mgonjwa, huna cha kutoa, sheria yasema sawa, inakuachia, lakini kwa sharti watakapokuwa wanatekeleza tendo la nasaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ad-dinu an-nasiha, kwamba dini ni kunasihiana, haimaanishi hadithi imekaa kwenye mabano haina kazi. Ni kazi kubwa kwamba uwajibu wa dini hii hauwezi ukatimia bila kunasihiana. Dini hii haiwezi kuendelea bila watu kunasihiana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ad-dinu an-nasiha, qulna liman ya Rasulullah, masahaba alimwambia Mtume, ya Rasulullah, hii nasaha itatoka kwa nani? Akasema lillah, nasaha itatoka kwa Allah na kunasihi kwa ajili ya Allah. Kwa nini ametangulizwa kumnasihi kwa ajili ya Allah? Kwa sababu haiwezi ikakubalika nasaha na ikafanya kazi nasaha kwa mtu ikiwa hana mahaba na Allah. Kwa hiyo nasaha kwa Allah ni mahabbatuhu, ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, watadhallul walkhudu'u lahu, na kujidhalilisha na kuwa mnyonge kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walistislamu lahu, na kujisalimisha kwake, walinqiyadu li shari'atihi, na kuifuata na kuitekeleza sharti yake, talaban liridwanihi, kwa lengo la kutaka radhi zake Allah, wa khawfan min ghadabihi, na kuechelea ghadhabu zake, hasira zake, wa iqabihi, na mateso yake. Hii ndio maana nasaha lillah. Mtu akwambia bwana nakunasihi bwana kwa Allah, kwa ajili ya Allah, tukisema hakuna lolote, wewe una shaka tayari katika dini yako. Umetajiwa Allah, ambapo imani ya mja haiwezi ikakamilika kama hampendi Allah subhanahu wa ta'ala kwa namba moja. Ansahuka billah, na kunasihi kwa ajili ya Allah. Sema nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, unajidhalilisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima uyakiri na kuyakubali mapenzi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waumini wa kweli kusema, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada, hakika si vinginevyo wanaoamini aya zetu kikweli ni wale ambao idha dhukiru biha, pindi wakitajiwa Allah hizi, aya hizi za Allah, kharru sujada, wanapomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu, wasabbahu bihamdihi, na wakawa ni wenye kumsabihi Mola wao, wahum la yastakbirun, ikawa wao hawana kibri. Kwa hiyo huwezi kutajiwa Allah ukawa na kibri, watakiwa uvunjike vunjike. Unasihuka billah, na kunasihi kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu, msikilize ndugu yako. Kwa nini? Kwa sababu nasaha ukiambiwa inatoka kwa Allah haina gogoro wala si ya kupingwa. Kwa hiyo wale waumini wa kweli wakitajiwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kharru sujadan, wanapomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Allah akawatajia tena sifa ya waumini, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, uachilia vitanda vyao, hujitoa waumini wa kweli wakaacha kulala, ikawa wanamtaja Mola wao khaufan, hali ya kuogopa adhabu zake, wa tamaan, na kutaraji kheri zake. Hawa ndio waumini wa kweli. Kwa hiyo ukiambiwa na kunasihi kwa ajili ya Allah, lazima uwe tayari kuelekea na kuyafanyia kazi. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waumini wale wa kweli ni wale ambao mapenzi yao ni makali mno kwa Allah. Hii ni nasaha ya Allah kwa ajili ya Allah. Lakini vile vile kuna nasaha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha, qulna lillah wa likitabihi au lirasulihi. Kwa hiyo nasaha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni vipi? Mahabbatuhu wa tawqiruhu, ni kumpenda kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumheshimu, wa ta'dhimu sunani, na kuziheshimu sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiambiwa hii ni sunna ya Mtume, unaipigia makamama, unaifanyia kazi. Angalia watu wanavyozidharau sunna za Mtume na wanavyopata tabu katika kuyatekeleza ambayo ni ya bid'a. Wamwambia sunna ya Mtume hii imethibiti, ni sunna ya Mtume, akwambia si sunna tu hii, si ni sunna tu. Usiburuze nguo, si mavazi ya Mtume, si sunna tu. Usinyoe ndevu, si sunna tu. Lakini angalia gharama anayoipata kwa kusaidiwa na sheitani katika kuyafanya ya bid'a.
Yuko tayari kutoa mali yake yote, anapata gharama iliyo kubwa. Akitoka pale asema maulidi haya safari hii mimi yamenigharimu milioni 16. Umegharimikiwa ndugu yangu na milioni 16 kwa sababu ya bid'a. Haya vipi? Magari niliyoyatoa kwa ajili ya kuwapeleka watu, vyakula nilivyopika, bahasha nilizotoa kuwapa mashekhe, maandalizi ya malazi, kwa kuitekeleza bid'a. Wakati huo umeihama sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo wewe sasa kwa kuihama sunna ya Mtume ndiyo unayoisema katika maisha yako. Wakati ule uko kwenye maulidi yako waziadhimisha zile zile sunna za Mtume, alafu mwenyewe bila kujua sema male shasema hapo, kana sallallahu alayhi wasallam kathifu liha watawadhu yakhsifna alahu wayarka'u thawbahu wayahlubu shatahu wayamshi fi khidmati nnasi bisirati saniya sallallahu alayhi. Yani ile maana, lakini hivi hiki ulichokiadhimisha ni kipi? Na ulichokuwa ukikiona kwamba wewe ni cha msingi ni kipi? Na hiki ambacho harama uliyoipata alafu unaokuja kuyasema ni yale ambayo wewe huyatekelezi. Ni yapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam kana kathifu liha, Mtume alikuwa na ndevu nyingi, watawadhu, mnyenyekevu, yakhsifu na'lahu, akitakasa akisafisha viatu vyake, wayarka'u thawbahu, akishona nguo zake, wayahlubu shatahu, akikamua mbuzi wake, wayamshi fi khidmati nnasi bisirati sania, na alikuwa akiishi na watu kwa mwendo ulio mzuri. Aina anta maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini ukuingiza katika mizani suna hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika matendo, ukapata tabu, ukatoa mali, na pengine unaweza ukakasirikia watu wakati mwingine pia. Haya, kwa nini yule fulani mimi nilimwambia kitu fulani kwenye maulidi fulani akaninyima, yule mtu mbaya sana. Ahbabi fillah, an-nasiha lillah wa lirasulihi mahabbatuhu wa tawkiruhu wa ta'dhimuhu, ni kumpenda mtume na kumheshimu. Kumheshimu mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufuata yale aliyotufunza, ni kumheshimu mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ta'dhimu sunani, na kuziadhimisha suna zake. Wa fi'lu awamiri, na kuyatenda aliyotuamrisha. Wajtinabu nawahi, na kujiepusha na aliyotukataza. Wa tasdiqu akhbari, na yale yote aliyotupa habari mtume akatufunza tuyaswadikishe. Wa nashra hadithi, tuzitawanye tuzizagaze hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa da'watu ila dini, na tulinganie kwenye dini ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyowaleteni mtume yachukueni, aliyowakatazeni yaacheni. Waletewa hoja waambiwa, lakini haya kuyakataza. Wama sakata an afun ankum, Mtume asema katika hadithi, na yale aliyonyamaza nayo ni msamaha kwenu. Fala tahtarikuha, msiyachimbue, msiyachimbue, bakini na yale ambayo aliyowafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul, waambie mtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaw, lao watakengeuka hawatosikia, waambie fa innama alayhi ma hummila, Mtume yale aliyobebeshewa ashayafikisha, ni amana, kayafikisha kwetu. Wa alaikum ma humiltum, na nyinyi mshabebeshwa mzigo. Tumebebeshwa mzigo na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya yale aliyotuletea tuyatendee kazi. Tusipoyatendea kazi, dhima ni kwetu. Wa in tuti'uhu tahtadu, na lau mtamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam mtaongoka. Hakuna uongofu kinyume cha taa. Wama ala rasul illa albalaghul mubin, na haikuwa kwa mtume lengo lake ni kutufikishia. Hadha ad-dinu yusr, hii dini ni nyepesi, haifanyi nzito yoyote ile itamshinda. Dini ni nyepesi, yale aliyotufunza mtume ni mepesi lao tukiyafanya na tukishikamana nayo. Wa min nasihati likitabi llahi ta'dhim alquran, nasaha ya kitabu cha Allah ni kuiadhimisha Qur'an, kuipenda Qur'an, kujitahidi fi taallumihi wa taalimihi, kujifunza Qur'ani na kuifundisha Qur'an, watafaquhu fi ahkamihi, na kuzijua hukumu zake, wa tilawatuhu tilawatan sahiha, na kuisoma ile Qur'an kisomo kilichokuwa sahihi, wa fi'li awamirihi wa tarki nawahihi, kufanya yaliyoamrishwa na Qur'an, tuachane na yale yaliyotukataza Qur'an. Vile vile wa mudawamatu tilawatihi wa hifdhihi, kudumu kusoma Qur'an, kuhifadhi Qur'an, wa maarifatu tafsirihi wa maanihi, kujua maana yake, tafsiri yake. Huku ndiko kuiadhimisha na ndio nasaha kwa Qur'an. Kunasihika sisi na Qur'an ni kuisoma Qur'an. Kunasihika na Qur'an ni kuifunza Qur'an. Kunasihika na Qur'an ni kuizingatia Qur'an. Kunasihika na Qur'an ni kusimama kwenye mipaka yake ambayo tuliyofunzwa ni Qur'an. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'an inaongoza watu katika njia iliyo nzuri kabisa. Kwa hiyo kunasihika na Qur'ani ni kuisoma. Ama nasiha lilaimma na wanachuoni ni tawqiruhum, ni kuwaheshimu wanachuoni, kuwaona wanachuoni ni waadilifu, tusiwaghishi, tusiwaghini na wala tusiwape tabu. Yani ukiambiwa neno hili limetoka kwa mwana wa chuoni, sarenda kwa kuona kwamba mwanachuoni kafanya kazi iliyokuwa kubwa, fi ghairi ma'siyati llah, isiyokuwa ni maasiya. Kama kuna maasiya achana nayo. Abi Hurairah radhiyallahu anhu anatuambia inna Allaha yarda lakum thalath, Allah anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, Allah anaridhia mumwabudu yeye wala msimshirikishe na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a, na anawahusia, anaridhia mshikamane nyote na kitabu cha Allah wala msifarikiane. Wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, na mpeane nasaha baina yenu na kuzikubali nasaha kwa wale waliotawala mambo yenu. Kipewa nasaha na wanachuoni pokeeni. Wa ammatihim, na wale watu wote katika nasaha maana yake ni kuwafunza watu dini yao. Watu wana haja kubwa ya kuijua dini yao. Watu wako mbali na dini. Tuna haki kubwa ya kuwafunza watu dini, kuwaelekeza katika yale ambayo yana manufaa na wao. Waqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، واشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.